Tuweze kuangalia mada inayohusu namna gani mtu anaweza kalipwa kwenye YouTube channel. Mara nyingi imekuwa watu wengi tunatamani kufungua YouTube channel, na ni vizuri zaidi kama vijana, kama watu wa rika fulani tuweze kufanya jambo hilo, ni muhimu sana, na I appreciate kwa kuchukua hatua hiyo. Lakini pia kabla ya kufungua YouTube channel yako au baada ya kumefungua, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifahamu kama mtumizi au mfuatiliaji na mtu ambaye umejiunga na matumizi ya channel YouTube ili uweze kuna posti taarifa mbalimbali, video mbalimbali na kadhalika. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukifahamu kama mtu ambaye umefungua YouTube channel yako, ni muhimu sana kufahamu kwamba mtu ili aweze kulipwa kwenye channel YouTube anahitaji kuwa na vitu vikuu visivyopungua vinne. Kitu cha kwanza kabisa anatakiwa afahamu kwamba unapofungua YouTube channel ili uanze kulipwa, lazima uwe na eligibility ya kuwa na subscribers wasiopungua 1000, lakini pia uwe na viewers, active viewers ambao wasiopungua 1000, lakini pia uwe na watching time, yani muda ambao wataangalia video zako, haijalishi kama ni video 2, 5 na kadhalika, yasipungue masaa 4000. Lakini pia jambo la mwisho, uhakikishe ndani ya mwaka mmoja masaa hayo yamefika 4000. Hata kama hayajafika kwa muda mwingine sawa, unaweza kulipwa, hamna tatizo. Hata kama ni baada ya miaka miwili mitatu unaweza kulipwa, lakini kuna kigezo hicho ambacho angalau ndani ya mwaka mmoja ujitahidi umekuza channel yako, imekuwa eligible, imekuwa monetized na unaweza ukalipwa. Kwa ujihimu sana kufanya kazi kwa bidii, ukijua kwamba mwisho wa siku nahitaji kulipwa, na ikiwezekana fanya process zako ndani ya mwaka mmoja, basi wewe umefikia eligibility ya kuanza kulipwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama sisi vijana, wazee na hata wadogo, watoto wadogo ambao wengine wamejiingiza katika masuala ya biashara, kwa sababu hii ni sehemu ya talent, ni sehemu ya ajira na kadhalika, kama ajira nyingine. Kwa hiyo huwezi kumzuilia kwamba ni mtoto labda ni mwimbaji amefungua YouTube channel yake ukamzuilia. Cha msingi tu awepo mtu wa kumsimamia. Hilo ni jambo tu ambalo ni la kawaida, kwa sababu kila mtu duniani ni mtafutaji. Kuhakikisha umefikisha kwenye YouTube channel yako ili uanze kulipwa, umefikisha subscribers 1000, lakini viewers pia wawe zaidi ya 1000. Lakini pia jambo la tatu, uhakikishe watu wameangalia video zako kwa masaa yasiyopungua 4000. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, jitahidi sana, sio kwa umuhimu sana, jitahidi sana ndani ya mwaka mmoja uhakikishe angalau umeanza kulipwa. Maana yake watu umekidhi vigezo vyote vinne. Kwa nini tunasema ndani ya mwaka mmoja? Kuna sababu za msingi kwamba YouTube channel namna wanavyoweza kulipa, huwa naangalia kwamba mtu huyu alifungua YouTube channel yake kuanzia lini. Kwa mfano, ukifungua YouTube channel yako mwezi wa 3 mwaka 2022, maana yake ni kwamba wao wataangalia kwamba huyu mtu amefungua channel yake mwezi wa 3 mwaka 2022. Kwa hiyo huko kama atakuwa hajafikisha masaa 4000, labda amefikisha viewers 1000 na subscribers 1000, kwa maana nyingine anahitajika kuwa amelipwa kama atafikisha vigezo vyote ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ikitokea kwamba umeshafikisha subscribers 1000 ndani ya mwaka mmoja, lakini pia ikatokea kwamba una viewers 1000 ndani ya mwaka huo, ukawa umekosa masaa labda 4000 kama inavyotakiwa, watakachokifanya wahusika wa YouTube wataanza kupunguza masaa yale. Masaa huwa yanapunguaje? Masaa yale huwa yanapungua mwezi baada ya mwezi, na wataanza kupunguza masaa ya mwezi wa kwanza ulipofungua YouTube channel yako. So kwa mfano kama ulifungua YouTube channel yako tarehe 1 mwezi wa 3 kwa mwaka 2022, kwa itakapofika mwezi wa 3 mwaka 2023 hujatimiza vigezo, changamoto utakayokutana nayo ni kwamba wataanza kupunguza masaa kuanzia ule mwezi wa 3. Kwa masaa yote, watching time yote ambayo ilikuwa kwa mwezi wa 3 Itaondolewa. Kwa kama watu walikuwa wamewatch labda masaa 100 au 120, yote yataondolewa. Kwa hiyo utabakiza miezi 11. Haimaanishi kwamba huwezi ukaendelea kulipwa, utalipwa endapo utafikisha vigezo kama inavyotakiwa. Kwa maana nyingine nini? Kwamba unaweza ukatengeneza video moja ikahiti, ikaangaliwa na watu wengi, wakaipenda, ukajikuta umetengeneza yani yale masaa ambayo unahitaji masaa 4000 yakazidi na kuzidi. Subscribers tayari unakuwa nao 1K au 1000, lakini pia viewers labda 1K au 1000. Kwa na watching time yako imefikisha masaa 4000 kwa video moja tu. Kama itafikia hatua hiyo, basi inatosha kabisa wewe kuanza kuwa eligible kulipwa kupitia YouTube channel. Sasa tuangalie malipo sasa haya huwa yanakuwaje. Ndugu mtazamaji, malipo ya YouTube channel huwa yako katika kategori mbalimbali kulingana na vitu vikuu viwili. Kigezo cha kwanza ambacho huwa naangalia ni kwamba umekidhi vigezo vyote, unaweza ukalipwa. Lakini sasa ili uweze kulipwa kiasi kikubwa cha pesa, YouTube channel huwa wanaangalia huyu mtu ana post video zake, location yake huwa ameiweka wapi. Kwa mfano, utofauti wa mtu anayeishi kwa mfano Tanzania labda na Uingereza na USA, South Africa, unaweza kuwa ni tofauti kwa kuangalia vigezo vifuatavyo. Namba moja, kigezo ambacho watakachokiangalia ni matangazo yanayopita kwenye video zako. Ndio maana huwa tunasisitiza kama mtu ni mtazamaji wa kweli anapenda kutazama video yako, ni muhimu sana kuelimishana, mtu aanze kuangalia matangazo. Anapoanza kuangalia matangazo yale, ndipo hata kiwango utakacholipwa pia kitakuwa kinaongezeka. Lakini pia kuna nchi ambazo zina uchumi mdogo, lakini kuna nchi zina uchumi wa kati na kuna nchi zina uchumi mkubwa zaidi. Kwa mfano, mtu anaishi USA, Marekani, ana eligibility ya kulipwa fedha kubwa au pesa nyingi ukilinganisha na mtu anayeishi Tanzania, kutokana na kwamba hata wanaoposti matangazo kwenye video tunazoziposti kutoka Tanzania inawezekana ni tofauti na mtu akitengeneza video yake akitokea USA. Kwa maana nyingine nini? Kwamba matangazo yale yatakapokuwa yameangaliwa Tanzania, mtu anaweza kaangalia lakini asinunue tangazo. Kununua maana yake nini? Labda kugusa install, labda kwambia labda install kama labda kama ni app au kama ni tangazo fulani la kibiashara. Sasa kwa mataifa ya nje watu wale huwa wanapenda vitu vya online na wanaona vina manufaa. Kwa mtu tangazo linapita kwenye video uliyoposti, kwa inapokuwa inapita pale, mtu anaamua kugusa lile tangazo, maana yake ananunua ile service ambayo inapita kwenye video yako. Kwa anaponunua, maana yake ni kwamba anakuongezea eligibility ya wakati unapokuwa unalipwa pesa kubwa kidogo, tofauti na nchi zetu ambazo bado uchumi wetu sio mkubwa sana, kwamba tangazo linaweza linapita kwanza mtu ana skip. Kwa nashauri hata wewe unayekuwa unaangalia video zetu, kama unaona kwamba tangazo linapita, labda wamekuwekea yale matangazo, hakikisha unaangalia tangazo zima. Kama una nia ya kusupport mtu anayetumia platform ya YouTube channel, ili umsupport vizuri, angalia tu, nafikiri nyingi ni sekunde 5 zinakuwa tangazo limeisha. Kwa hiyo inapokuja kwa ajili ya kuskip, endelea tu, enda kuna matangazo mengine, utakuwa unamsaidia mtu wa YouTube channel kwenye platform yake aweze kulipwa vizuri na aweze kuona kazi anayoifanya basi ina malipo mazuri. Kwa hiyo utofauti wa mtu anayeishi mataifa yaliyoendelea na mataifa ya kwetu ni kwamba matangazo katika nchi ambazo hazijaendelea sana yanaweza yasinunulike sana, lakini pia baadaye ya watu kuocha matangazo wakawa wana skip. Lakini mataifa yaliyoendelea huwa wanafuatilia vile vinavyorushwa pale, kwamba sio vitu tu, yani kwamba vinapita tu kwa hasara. Kwa vingine vina umuhimu na ukivifuatilia vingine vinavyokuwa ni vina faida zaidi. Kwa hiyo wao huwa wananunua yale matangazo kama ana nia ya kununua, lakini pia kama sio hivyo, angalau wanaweza kawatch kwa muda mfupi na ikakusaidia wewe kuweza kulipwa vizuri. Nafikiri tutaendelea na mada hii, tutaangalia mada ambayo inahusu ads. Kuna kitu ambacho kwenye YouTube channel huwa kinaitwa ads.
Je, ads huwa ni nini na kwa nini zinajitokeza pale? Kwa hiyo hayo yote nafikiri yatakuwa yanatoa mwangaza kwamba kwa yule anayetaka kufungua YouTube channel basi atapata elimu ni namna gani mtu analipwa anapokuwa anatumia YouTube channel. Jambo la kwanza nimesema ni pale ambapo utakuwa umefikisha subscribers wasiopungua 1000, lakini pia viewers wasiopungua 1000 na watching time yako au muda ambao watu wameangalia video zako usiopungua masaa 4000 ndani ya mwaka mmoja. Maana yake ukizidi mwaka mmoja hujatimiza masaa 4000, maana yake ni kwamba wataanza kupunguza masaa yale mwezi baada ya mwezi, lakini haimaanishi kwamba hutalipwa. Utalipwa pale utakapofikisha vigezo. Kwa hiyo nikushukuru sana, usisahau kuSUBSCRIBE channel yangu ya B12 Active TV. Ubarikiwe sana. Usisahau kuShare, usisahau kulike, toa comment. Na kushukuru sana ili kila mmoja aweze kupata elimu hii. Asante.